Vya dunia vina mwisho wake, nao ni jehanamu. Anasa za dunia zote zina mwisho wake, nao ni jehanamu. Raha zote za dunia zina mwisho wake, nao ni jehanamu.
Shalom, shalom na kusalimu popote ulipo katika jina la Yeshua. Apewe sifa Mwokozi. Tunashukuru sana kwa sababu ya wakati mwema ambao tunataka kuzidi kujifunza kuhusu utakatifu wa Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Nataka tujifunze kuhusu familia. Familia imekuwa kitu ambacho kina uharibu wokovu watu wengi sana. Na pia kitu ambacho kinawafanya watu kujihesabia haki pasipo Mungu kuwahesabia. Haleluya. Familia katika maisha ya mtu aliyeokoka, katika maisha mtakatifu, familia ni mbili. Kuna familia ya kiroho na familia ya kimwili. Haleluya. Familia ya kiroho, hizi ni roho za watu zilizozaliwa na mtu mmoja. Ndio familia ya kiroho. Familia ya kimwili ni hawa baba yako, mama yako, wazazi wako, ndugu zako, watu wote wa familia yenu hawa wa mwilini. Hiyo ndio familia ya kwanza, ni mkusanyiko wa miili ya wanadamu wanaojuana iliyotokana na kutokana kwake, kuzuka kwa hiyo mili ni mtu mmoja. Na pia familia ya kiroho ni hawa ni watu waliozaliwa na mtu mmoja. Hizi ni roho, sio mili. Hizi ni roho zilizozaliwa na mtu mmoja. Kwa hiyo katika maisha ya mtakatifu kuna familia ngapi? Mbili. Hizi familia mbili zinashindana. Moja ni mwili, moja ni roho. Kama tunavyojua mwili hushindana na roho. Lakini maandiko yamekushauri ya kwamba uweni mwili na tamaa zake, kisha ihuisheni roho na uzima wake. Na pia vile vile katika familia, iueni familia ya mwilini na tamaa zake, bali ikuzeni familia ya rohoni na uzima wake. Haleluya. Hii kitu cha familia kinafanya watu wengi wanakuja baada ya kuanguka kwenye imani, wanasema huyu mhubiri yani alifanya tukatengana na familia. Oh. Sasa hivi tunaenda kulingana na maandiko matakatifu. Kitabu cha Mathayo, hili ni swali ambalo niliulizwa na mwanangu. Mathayo 10 mstari wa 34. Nataka nitafsiri maandiko haya. Biblia takatifu inasema, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, si kuja kuleta amani bali upanga. Hiyo ni sentensi ya kwanza. Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, si kuja kuleta amani bali upanga. Tunajua upanga ni neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu anakuambia hakuja kuleta amani katikati yako wewe na watu wa kwenu, bali alileta upanga. Tunajua upanga ni wa kukata kuwili. Yaani upanga unatumika to separate, unatumika kutenganisha. You must be separated and God must separate you as a holy instrument and as a holy creature. We must be separated from the world. The world begins with the family. Hallelujah. We must be separated from the physical world. Lazima tujitenge na watu wanaotufanya kutenda dhambi. Lazima tujitenge na tutengwe kwa makusudi ya Mungu tu, kwa makusudi ya Bwana Mungu peke yake. Sikiliza, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, si kuja kuleta amani bali upanga. Yaani wakati familia yako amani yake, familia, ndugu zako, wazazi wako, nini, amani yao inakuwa, amani ya mwenye dhambi hukua kwenye vitu vya dunia, pesa na nini, lakini wanaona amani yako inatoka ndani yako. Amani yako ni katika ule uzima wa umilele wa Mungu. Amani yako ni ule utakatifu na mema unayoyaishi ndio yanakupa amani. Mtu aliyeokoka anapoanza kuishi dhambi anakosa amani. Yaani moyo wake unakosa amani kabisa. Hata sasa hivi wewe ukianza tu, ulikuwa unasikiliza neno ukilifuata, unaanza kuhisi hauna amani moyoni, umeanza kugeuka. Maana hiyo kosa amani ni Mungu, ni ishara ya kwamba geuka, usiendelee hiyo njia uendayo, bali muulize Bwana Mungu akuelekeze uende kushoto ama kulia. Maandiko yanasema mtasikia sauti ikiwaambia kwenda kushoto ama kulia. Nao tuendelee, iseme hivi: kwa maana nimekuja kumfitini mtu na babaye, binti na mamaye, mkwe na mkwe mtu. Nimekuja kumfitini ni kumtenganisha, na anakutenganisha kutumia neno la Mungu, mtu na babaye. Haleluya! Kwa nini babaye? Yaani kama mimi kwa mfano, neno la Mungu, Mungu akija kwa maisha yangu anakuja kama baba. Kwa hiyo itakuwa ni kama amenitenganisha mimi na baba yangu. Kwa sababu gani? Kijana muda mwingi mentor wake, role model wa kijana siku nyingi anataka awe kama baba yake, na binti anataka awe kama mama yake. Ndio maana maandiko yamesema nimekuja kumtenganisha mtu na babaye, yani kijana, yani gulamu na baba yake, na pia nimekuja kumtenganisha binti na mama yake. Binti huwa anataka, na pia mama wengi wanataka binti zao wawe kama wao. Kwa hiyo sasa hapa kutenganishwa ni vipi? Unaweza kuwa na mzazi ambaye hajaokoka, lazima, yani kumaanisha kutenganishwa, na tunatenganishwa kulingana na upendo. Sikiliza hapa chini nasema, apendaye baba au mama kuniliko mimi hanistahili wala hanistahili. Apendaye baba ama mama kuniliko mimi hanistahili. Kumpenda baba ama kumpenda mama ni kufanya nini? Yesu akasema, yeye azishikaye amri zangu, ninyi mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hiyo ukimpenda Yesu utazishika amri za Yesu, si ndio? Na ukimpenda baba yako huwa umezishika amri za baba yako kama ni kijana, msichana umezishika amri za mama. Lakini kuna amri ambazo zinaenda kinyume na Mungu. Mungu anataka uzishike amri zake kuliko hawa wote. Ndio maana mkinipenda mtazishika amri zangu. Ndio maana amesema anipendaye mimi, ampendaye baba wala mama kuniliko mimi anistahili. Inamaanisha kupenda ni kushika amri. Maandiko yanasema ninyi mkinipenda mtazishika amri zangu, akasema Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo sikiliza, mo rabasi limesela masi. Kwa hiyo wewe ampendaye baba au mama kuniliko mimi anistahili. Inamaanisha anayezishika amri za baba yake au mama yake kuliko mimi. Anayezishika amri za baba yake au mama yake kuliko zangu hanistahili. Ndio tafsiri ya hapo. Anayezishika amri za baba yake au mama yake kuliko zangu hanistahili. Inamaanisha either they like it, either baba amependa amechukia, mama amependa amechukia, lakini ni kumpendeza Mungu tu, ni kumfata Mungu. Yaani Mungu anamaanisha hapa tumejua amri. Tusonge chini kabla nieleze hicho. Hanistahili wala ampendaye mwana au binti kuniliko mimi. Kwa mfano kumpenda baba. Baba anaweza kukuambia, kijana wangu umekuwa mkubwa, kuwa na girlfriend. Maandiko yamesema don't arouse love until it is the right time. Fornicators will enter hell. Washerati wataenda kuzimu. Yaani anakuambia uwe na binti. Kwa hiyo lazima utakataa. Utakatana na hiyo amri. Na utaishika amri ya Mungu. Yaani Mungu anataka amri za wazazi tu zinazo mpendeza yeye zibaki. Ndio maana kuniliko ni comparison, kuniliko mimi. Ampendaye baba au mama kuniliko ni comparison. Inamaanisha kuna amri nzuri watakupa utazishika. Kama akiwa mama amekwambia binti, jitunze mpaka uje ukaoleke ukiwa umejitunza, jiheshimu mwili wako. Hiyo ni amri ya mama, pia ni ya Mungu tu. Hiyo amri itabaki. Lakini kwa mfano mama akwambie binti kuna fashion imetokea nzuri na hiyo fashion inaonyesha mapaja, lazima ukatae hiyo na ushike hii ya Mungu inayosema tujisitiri. Ndio maana ya ampendaye kuniliko mimi. Lakini ukimpenda Mungu kumliko yeye, inamaanisha utavichagua vya Mungu kuliko vyake. Yaani vyake visivyo vya Mungu utavichagua, vilivyo vizuri utavichukua. Maandiko yanasema angalieni mjifunze mambo yaliyo mema kutoka kwa wenzenu. Alafu akiwa ni baba anakupa ushauri ya kwamba Unaweza, mabinti ni wengi, unaweza uko binti akikusumbua muachane. Kama umeoa bibi, baba anakuambia oa bibi mwingine, huyu anasumbua. Maandiko imesema usimwache mke wa ujana wako. Kwa hiyo utakataa hiyo ya baba na unafuata usimwache mke wa ujana wako. Lakini akikwambia kwamba baki na mke mmoja, basi pia Mungu amesema hivyo. Kwa hiyo hivyo ndio maana yani tupende amri za Mungu kuliko za hawa. Sasa pia hapa chini inasema, wala sikiliza hapa, wala mtu asiyechukua msalaba wake. Kuna mahali imesema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake, nafsi yake ataipoteza. Kuna mahali maandiko yamesema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Haleluya. Kwa nini siuoni huo mstari? Kuna mahali maandiko haya nadhani hapa hakuna, sijui kwa nini. Lakini kuna mahali maandiko yamesema kwenye tafsiri ya maandiko mengine ya kwamba adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Inamaanisha nyumbani, watu wa nyumbani, ndugu, mama, baba na watu wengine walikuona kabla ya wokovu njia zako zilivyokuwa mbaya. Ukaokoka ukabadilika. Hawa watu watakuwa kwa mfano, mwenye dhambi haelewi njia za Mungu. Ukiokoka ukibadilika, adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Tunampata mfano Yesu. Ndugu wa Yesu walimuona Yesu ni kichaa. Je, Yesu ni kichaa kweli? Wewe ukiangalia vizuri alikuwa kichaa? Si wao ndo walikuwa vichaa? Yani Yesu akijaribu kuzungumza nao kuhusu Injili, walimwambia nenda kajidhihirishe mbele ya watu wapate kukuamini. Waliposikia anafundisha watu mahali, walienda kumtafuta wamkamate, maana waliona ameharibika akili. Hao ndugu zake wote hawakumwamini. Yaani jua tu wokovu wako, hakuna siku familia yako itauamini. Na isipouamini kuna mambo mawili ambayo huwa inatenda. Jambo la kwanza, familia yako huenda ikaanza kupingana na uokovu wako. Kama mimi kwa mfano, mimi ni mfano mzuri. Familia yangu yani ilipinga uokovu wangu kiasi kwamba kama angelikuwa ni Mungu singelikuwepo. Haleluya, haleluya. Kupinga uokovu kupo. Nasema kwamba adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Familia yako haitawahi kuelewa uokovu wako. Pengine Mungu tu awajalie neema. Mungu awajalie tu neema, sio wewe kwamba wahubirie. Mungu awajalie tu neema, lakini familia yako haitawahi kuelewa uokovu wako, kwa sababu wamekuzoea wewe ambaye hujaokoka, wewe ambaye ni wa kawaida, ni ndugu tu. Lakini wakati unampata Kristo ndani ya moyo wako hawawezi kuelewa. Na wasipoelewa huwa wanachukua hatua mbili. Hatua ya kwanza huwa inakuwa wengine wanapinga uokovu huo. Kwanza ukiokoka uongo, familia yako itakuwa pamoja nawe sana. Lakini ukiokoka ukweli, wataanza kukupinga. Awe ndugu, hata awe alikuwa ndugu yako lakini ni zaidi ya ndugu, alikuwa rafiki wa karibu, ataanza kukataa, maana Mungu wa kweli hajulikani na wenye dhambi. Ni hatua mbili, na hata kwenye maandiko tunaona ni hatua hizo mbili zilizochukuliwa. Haleluya, haleluya. Hatua ya kwanza nimekuambia wanaweza wakaipinga, watapinga ama hawataelewa ama watakejeli. Yesu ni mtu mfano, ni mtu ambaye walikejeli. Yesu hawakumpinga tu, lakini walimkejeli na familia wokovu wake, wakamwambia mpaka mtu afike mahali pa kukuona una wazimu, umeharibika akili. Inamaanisha amekudharau viwango vikubwa na amekukejeli na amedharau Mungu wako viwango vikubwa sana. Familia ni kitu ambacho kinaweza kukuangusha rahisi sana usipokuwa with the mental strength. You must have mental strength.
Na lazima ujiwekee mazingira ya kwamba ni vigumu kuanguka. Na ni vigumu kuanguka. Sasa familia ya mwilini. Bado tuna deal na familia ya mwilini. Mfano Daudi. Daudi alikuwa na ndoto ndani yake. Ndugu ya Daudi alitaka kumpiga Daudi wakati Daudi anatafuta, Mungu anamfanya Daudi anatafuta kuitimiza ile ndoto kwa kumuua Goliathi. Ndugu ya Daudi aliona anamsaidia ndugu yake ambaye amekuwa machachari ili asiuawe na Goliathi. Lakini alikuwa anaiharibu ndoto ya Mungu ambayo Daudi alikuwa nayo. Kwa hiyo familia yako itaonekana inakusaidia sana, lakini inaharibu ile ndoto ya Mungu ambayo ipo ndani yako. Haleluya, resai leisa glory. Haleluya, haleluya Bwana. Na pia tunamuona Yusufu. Wakati mwingine familia inaweza ikauchukia wokovu wako na kwa asilimia ikakuchukia pia wewe, kwa sababu imemchukia yule aliye ndani yako, Mungu wako huyo. Tunamuona mfano katika maandiko matakatifu ni Yusufu. Yusufu alichukiwa sana na ndugu zake, ikabidi Mungu aingize roho mbaya ndani ya ndugu yake wamuuze ili Mungu aende akamlee Yusufu huko kwa Potifa. Maana Yusufu angeendelea kuishi pamoja na ndugu zake wangemuua. Mungu kumtunza Yusufu ilibidi Mungu awafanye ndugu za Yusufu wamuuze Yusufu kwenda huko kwa Potifa, akamlea kwa Potifa, kisha Mungu akaingia na Yusufu gerezani. Mungu akatoka na Yusufu gerezani akawa mfalme, akamuongoza Yusufu kuwa mfalme. Muda mwingi mtu ambaye familia inamwangalia sana ndio mtu ambaye Mungu anang'ata. Maana maandiko yanasema Yesu alizidi kuwa katika kimo akiwapendeza wanadamu na Mungu. Mtoto kwa familia ambaye familia inamtazamia yeye tu, ndio Mungu huwa ananyang'anya familia. Lakini familia kukosa kujua Mungu ndiye anatunyang'anya mtoto huyu ili awe kwa ajili ya mapenzi yake na hata atatusaidia tu akiwa huko kwa Mungu. Familia huwa inaanza kung'ang'ana na Mungu. Familia itapambana na Mungu na Mungu ashindwi. Mungu akisha washinda utaanza kusikia wanasema mtu huyu sasa wanaanza kukuchukia wewe ambaye umevutwa tu na Mungu. Hawamchukii Mungu, anakuchukia wewe. Na mwaso inakuaga umeokoka vibaya. Na sasa tutakaje nao? Je, tutawachukia? Hapana. Maandiko anasema mpende. Maandiko anasema adui ya mtu ni wa nyumbani kwake. Hao wanaokutendea mabaya hao ni adui zako. Lakini maandiko yamesema mpende adui yako, wapendeni na waombeeni adui zenu. Kwa hiyo watu wa familia yako unapaswa kuwapenda tu na kubakia na uhusiano tu mliokuwa nao. Lakini mambo yako yatimie kama Mungu anavyotaka. Ndugu akikwambia, ndugu yangu, njoo tufike hapa chini kidogo tukajiburudisha katika kilabu fulani, utamwambia hapana, mimi nimeshaokoka, pengine tuende kanisani, lakini kilabu mimi hapana. Yaani hivyo ndo unalinda wokovu wako, sio kuanza kumwambia hapo imeandikwa walevi na watendaji ujinga nao wafanyaje nini, wataingia ziwa la moto na kiberiti, hayo ndiyo mauti ya pili. Hapana, ni kumwambia tu ndugu yangu, mimi nimeshaamua, mimi siendi baa tena, mimi namfuata Kristo, mimi nimeokoka kabisa. Hawataamini kwa sababu ndio hali wamekuzoea katika ile hali ya utu wa kale wa zamani, lakini unaukana huo utu. Watakuja tu kuuelewa na mawasoni kumuomba Mungu akutie nguvu. Mungu, mbona umuombe Mungu sana? Muombe Mungu akupe hekima na maarifa. Muombe Mungu ya kwamba kama hao watu watageuka wewe wabaya kiasi cha kutaka kukuua, Mungu atakutoa. Mungu sasa atakufanyia ile inaitwa Abrahamic separation. What is Abrahamic separation? Abrahamic separation ni wakati Abrahamu anaambiwa ondoka kwa baba yako, ondoka kwa baba yako, nenda katika nchi ambayo nitakupa. Maana Mungu aliona hapa sio mazingira ya Abrahamu, watamuua. Kwa hiyo Mungu akamtoa Abrahamu, toka hapa nenda. Hiyo inaitwa Abrahamic separation. Ikiwa ya kwamba ni kama watu wanaweza wakafika mahali wakaingiwa na ushetani mwingi wakataka kukuangamiza ama wakataka kukuharibu kabisa.
Na pia ikiwa kwa kwamba wanakupiga vita, vita Mungu hashindwi. Nawaambia ukweli. Mimi huko naitwa devil worshiper kwa sababu vita sishindwi. Vita Mungu hashindwi. Vita tu. Vita tu kwamba mtu ameenda kwa mganga, kwa mchawi, majini, manini, Mungu hashindwi. Vitu hivyo ni vidogo sana. Hallelujah, glory. Hivyo Mungu hakutoi, lakini anakutoa kwa sababu kubwa. Na pia wakati mwingine kuliko Mungu akutoa, anaweza ukabaki hapo kama kuna hata kanafsi kamoja ka kuokoka, atakuacha kwa familia. Akikuacha atakupa hekima na maarifa. Unaweza ukawa na ndugu mlevi. Ndugu mlevi anamuogopa Mungu wako, lakini ameshindwa kuokoka. Inapaswa ubakie hapo mpaka siku ambayo Mungu atamuokoa. Atamuokoa tu. Ndio hivyo, itafika mahali watamheshimu Mungu wako, lakini mwanzo mwanzo lazima they must reject. But waki reject, don't push it. Usisukume wakuelewe, we nyamaza, sio kuelewa basi. Yani salvation, it is your private life. Hallelujah. Ndio maana mwana wa Adamu akasema Mafarisayo wanatembea masokoni wakiitwa rabii, hawatendi torati hawa. Hawa tu ni washikaji wa torati akilini, lakini hawaitendi. Sasa your salvation is your private life. Mtu akija kwamba nini nini, this is my private life. Please respect my private life. Full stop. Na kudeal na familia. Sasa inakuja pia wakati msaada, kusaidia familia. Saidia familia kwa mema. Maandiko anasema wasaidieni ndugu zenu, wasaidieni ndugu zenu haswa haswa. Wagalatia inasema haswa wale waliookoka, na roho zenu zisipozimia mtalipwa kadiri na matendo yenu. Haswa inamaanisha uko na ndugu wawili. Msaidie ndugu wako wa mwilini kwa mema tu. Akikuomba hela kwenda kulewa usimpe. Na mwambie kwamba mimi hela siwezi nikakupa kwenda kulewa. Angekuwa yupo njaa, mnunulie chakula. Lakini usishiriki ulevi wake, maana wewe ndo umelewa ndani yake. Mbinguni unahesabika kwamba umeusukuma ulevi mbele, na utaanza kuona njia zako zikijifunga. Utaanza kuona njia zako za kupata hela zikiwa ngumu. Kwa sababu gani? Hela zako unazitumia kama mtu wa mataifa. Hela zako zinatumika kununua vitu vya ulimwengu, vitu vya madhambi, maulevi. Na pia wasae ndugu, pia ndugu wa rohoni ambao mko pamoja kanisani. Unaweza pata kanisani mtu hana mavazi, pengine kanisani mnavaa kwa namna moja, unapata mwingine hana uwezo. Inafaa ninyi ndugu muhakikishe anavaa kama ninyi mnavyovaa. Haleluya. Hivyo ndo Mungu alitaka. Rikai masihi. Haleluya, glory. Rikai rabi. Airikai masihi. Hola laidra aidra. Na pia kuwasaidia ndugu sasa hawa wa mwili. Lazima uwe makini. Na hii mambo yote Roho Mtakatifu atawafundisheni tu. Lengeni kuwa na Roho Mtakatifu. Pia msiwajibu vibaya. Sio ndugu yako anakuja, siku hizi umeokoka unafanyaje? Unamwambia mimi nimeamua njia hiyo peke yangu. Nimeamua. Ni kama tu venye wewe unaweza amua kufanya hiki na ukafanya. Ndio hivyo tu. Akiwa interested, atakuwa interested na unamfundisha, lakini usiruke kumfundisha. Ndio hivyo tu. The more you preach to your family members is the more your salvation is at risk, because they will start fighting you. They will start calling you, you are in a cult. Wacha nikwambie kitu kimoja. Wenye dhambi wanauona utakatifu kama ni cult. Na watakatifu sisi tunaona wenye dhambi kama dhambi ni cult. Sinning is a cult, holiness is a cult. So mwenye dhambi, a sinner will see holiness as a cult, then a saint will see sinning as a cult. Kwa hiyo sisi wote tuko kwenye macult tu. Ni kulingana na vile mtu alivyo. Lakini sasa familia, tunamuona Yusufu. Sasa wewe, yani unaona Yusufu anatolewa na Mungu, Daudi anaongozwa na Mungu. Kwa hiyo wewe unapaswa kumsikiliza Mungu sana kuliko familia. Unapaswa kutaka kumpendeza Mungu kuliko familia. Umeona mme hajatajwa hapa. Maana mme wako huwezi ukatengana naye kwa namna yoyote, hata awe mlevi. Huwezi, maandiko yamekataa.
Huwezi ukatengana naye, lakini Mungu huwa anakupa hekima ya kuishi naye. Maana mme wako ni upande huu wako wa kushoto. Kwa hiyo huwezi ukajitenganisha, utabaki nusu. Na sasa hapo wewe mwenyewe Mungu atakupa hekima ya kuishi na huyo mme kabla hajamuokoa, ama atamuokoa basi. Haleluya. Lakini lazima muwajibu wenzenu kwa dhamira safi. Kwa dhamira safi, iweni tayari kumjibu kila mtu awaulizaye habari za imani yenu kwa dhamira safi. Sio kama mtu anakuuliza, Yeshua ni nani? Na unamwambia yeye mwenye hataki kuamini aache. Mimi nimeamini, I don't care about Unamwambia Yeshua ni jina la mwana wa Mungu. Na Yeshua ni jina la Kiebrania. Sisi mataifa tulimuita Yesu, Waibrania wanamuita Yeshua. Ndio hivyo tu. Akisema kumbe Akianza kuleta vurugu naambia basi I don't care. Mimi nimeokoka, wewe kama hutaki kuokoka okay. Kila mtu ana maamuzi yake, yani build your own decision. Another thing, sasa familia ya rohoni, mna baba mmoja aliye wa mbinguni, nimewafundisha baba ni mwana wa Adamu. Roho zenu zote zimezaliwa kwangu mimi, zikizaliwa kwangu mimi ni baba, ninyi nyote ni ndugu. Na hata mimi yamkini ni ndugu yenu. Na kusomea kitabu cha Mathayo huku mwisho, Yesu akiwaambia mitume ni ndugu zake. Yesu Yohana 16, Yohana 20 mlango wa 16. Yesu akamwambia Mariamu, yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania Raboni, yani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu. Umesikia? Enenda kwa ndugu zangu ukawaambie ninapaa kwenda kwa Baba, kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Mariamu akaenda akawapasha. Umesikia? Kwa hiyo familia ya rohoni ndio hii. Wale wakamwambia familia ya rohoni ndio hii. Yesu anasema nenda kwa ndugu zangu uwaambie napaa kwa baba yangu ambaye ni baba yao. Na pia akawaambia Mungu wangu ni Mungu wao. Yaani aliyeumba roho yangu ndiye aliyeumba roho zenu. Na pia aliongea tu kwa mafumbo, lakini kumaanisha ni familia. Yesu familia yake ni ya makuhani. Uzao wa makuhani ni nyumba ya Israeli peke yake, sio sisi mataifa. Sisi mataifa, Paulo anatuambia sisi ni uzao wa kifalme. Mnazaliwa na mfalme ambaye ameshuka duniani, Bwana wa mabwana kama Ufunuo 19 inavyosema, na mfalme wa falme ndiye anayewazaa ninyi. Ninyi Biblia inawaita uzao wa kitajiri, familia ya kifalme. Yaani mnatoka kwenye nyumba ya mfalme. Yaani ninyi mmezaliwa na mfalme. Haleluya. Ndio ninyi sasa mataifa mnazaliwa na Kristo wenu ambaye ni mfalme wa wafalme. Na pia hapa ni moja kati ya mfano wa familia za rohoni. Ndugu za Yesu na mama wa Yesu akamtafuta Yesu. Yesu akamwambia, wakamwambia ndugu zako wanakutafuta. Yeshua akawaambia nini? Yesu akawaambia, nenda kawaambie, ndugu zangu na baba zangu na mama zangu ni hawa wanaonisikiliza. Umeona sasa Yesu ametofautisha familia mbili. Yaani inamaanisha you must move from physical family to spiritual family. But physical, it is not now physical movement. It is spiritual movement. Yaani lazima uishi maagizo, uishi kutazamia mfumo wa maisha yako uwe tofauti na familia yako. Wengine watakuelewa na wakuache, wengine hawatakuelewa, lakini lazima you must attach yourself to physical family. Physical family uko. Lakini inamaanisha mawazo yako, kuwaza, kuishi, kutembea, kukaa, kuongea, you must be in the spiritual family. Lazima ufanane na baba yako wa rohoni. Lazima ufanane na baba yako, familia yako ya rohoni ndio ndugu zako. Ndugu zako maana mnasikiliza mahubiri pamoja, mnaabudu pamoja, mnamuomba Mungu pamoja, una mtazamo wa mbinguni wote.
Hiyo ndio familia sasa, familia ambayo Yesu anaifurahia kukaa nayo. Yesu akasema hawa wanaonisikiliza ndio ndugu zangu. Yaani amefurahia kukaa nao na kuyatenda matendo wanayotenda wao. Lakini hayapendi matendo ya wale ndugu, lakini akaenda kuwaona. Inamaanisha usijitenge nao, unaweza ukawaona mema wanaoyafikiria, unaweza ukashiriki. Lakini wakishiriki mabaya unakataa, wanajua tu huyu sisi tunataka twende kwa mganga, jirani yetu ametuchokesha, tumletee mitishamba afe. Lakini wanajua huyu atatukanya uovu huo. Kwa hiyo utaona wanafanya kwa siri ili wewe usijue. Na ukijua utaona kwamba unajitenga na wao, kwa sababu wamekuwa ni ndugu wa uaji, ndugu wabaya. Yaani ndugu yako akiwa anaathiri wokovu wako, achana na yeye. Lakini akiwa haathiri lakini ni mwenye dhambi, wewe kaa tu, wewe kaa tu. Lakini sidhani kama kunaweza kuwa na stori ndefu baina ya mwenye dhambi na mtakatifu. Hapana. Sasa wewe story itakuwa salamu, pengine vipi nyumbani, hivyo hivyo, lakini hakutakuwa na hadithi ndefu. Kwa sababu gani? Ninyi mmekwisha kuwa katika familia tofauti. Mwenye dhambi yupo kwenye familia moja na shetani, ni mwana wa ibilisi, ni familia ya kishetani, lakini mtakatifu ni familia ya Mungu, ukuu wa Mungu. Kwa hiyo familia zenu za rohoni zitakuwa tofauti, za mwilini ndio umoja. Mtaonekana mkiwa na maisha tofauti, ufahamu tofauti, mienendo tofauti, ma focus yenu ni tofauti. Mwingine ana focus mbinguni, mwingine ana focus tu kuishi duniani kwa furaha, amani na anasa. Kwa hiyo itakuwa hivyo. Lakini wewe mwenyewe uwe mwenye hekima, mwenye hekima kama mtoto wa nyoka na mpole kama njiwa na jasiri kama simba. Hivyo vitu vitatu vitakuwezesha kuishi vizuri katika familia hizi mbili, ya kwamba uwe mpole kama njiwa na uwe mwenye hekima, uwe mwenye hekima kama mtoto wa nyoka, uwe mwenye busara kama mtoto wa nyoka na uwe jasiri kama simba. Maneno haya matatu yatakufanya uwe vizuri. Kwa sababu huwezi ukajitenga na wenye dhambi, utakuwa una hukumu. Mungu ndiye mwenye kuhukumu. Na wenye dhambi huwezi ukakaa pamoja nao. Maandiko imesema msifungiwe nira pamoja na wale wasioamini. Maandiko yamesema msifungue nira na wale wasioamini. Huu upanga ambao umeletwa ni upanga wa neno. Neno la Mungu si ndio upanga? Yaani mmoja wewe unaishi neno la Mungu, wao hawaishi. Kwa hiyo itakuwa ni vigumu kufungiwa katika nira moja. Rigai laidresai. Naambiwa mahubiri yaishe hapo hapo. Rikai maidrasai. Mahubiri yaishe hapo hapo. Haleluya. Asanteni sana, nadhani nimesuluhisha. Upande wa kuwasaidia nimekuambia wasaidie mema. Kama ni mabaya usiwasaidie. Wakishiriki ubaya usishiriki. Na kusaidia inatokana ndani. Ukiona ya kwamba ndani yako unahisi kusaidia, saidia. Ukiona hauhisi usisaidie, Mungu hataki. Yaani nenda kwa misingi ya Mungu kusaidia familia mwilini. Familia ya rohoni lazima pia tena msaidiane ninyi kwa ninyi. Familia ya rohoni it is a must. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ya kwamba penye Anania alikuwa anakufa, penye Anania alikufa, maandiko yanasema ya kwamba walikusanyika kwa pamoja, wakakusanyika, ishara zikafanywa. Haya, Matendo ya Mitume 2:43, ni kusomee jinsi familia ya rohoni ilivyo. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Kila mtu akaingiwa na hofu, hofu, hofu ya Mungu. Hiyo ndio kitu ambayo dunia haina. The fear of the Lord. Kama huna hofu ya Mungu, wewe utaenda jehanamu. Lakini najua hofu ya Mungu lazima itakuwa ndani ya watakatifu. Kila mtu akaingiwa na hofu ya Mungu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika. Vitu vyote shirika. Mavazi shirika nini. Wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kugawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Umeona?
Simaanishi uende ukauze mali zako, lakini you must be supportive in the spiritual family and in the physical family. Maandiko anasema wasaidieni ndugu zenu haswa waliookoka. Inamaanisha unaweza kuwasaidia hawa, lakini haswa hawa wa duniani unaopewa. Ukimsaidia mtu wa duniani unapewa tu, unarudishiwa tu duniani, lakini ukimsaidia mtakatifu unazidishiwa duniani na mbinguni, maana mtakatifu amsaidia mtakatifu. Maandiko anasema kutanyikeni ninyi mkitiana moyo na kuonyana, mkiukomboa wakati, mkijua saa imeisha. Haleluya. Kwa hiyo hapa walisaidiana, na kanisa zuri huwa alihusishi wanasiasa kwenye mambo yao, sio huwa alihusishi wanasiasa kununua spika. Kanisa nzuri huwa alikuwa na sponsor wazungu. Kanisa nzuri huwa linakuwa na ushirika. Maandiko anasema wakiuza mali zao na vitu vyao walikuwa navyo na kugawia watu. Walikuwa na ushirika. Ushirika sio kwenda kuuza gari lako ati unakuja kusupport kanisa. Hapana, ni wakati ambao you must be supporting the church, but venye Mungu amekuwezesha. Ndio hivyo mnasaidiana. Mbona usupport the church? Huwezi kuinuka ukaenda ukamchukua mjane ukamvisha. Pesa zinazotolewa madhabahuni kama fungu la kumi na zaka ndizo zinazotoka kiwango fulani ziwagawie wajane wa miaka 60 kuendelea, wavae, wakule, wanywe, maana Mungu ndo mume wao na Mungu haonekani. Mungu ni kanisa hilo hilo. Pia mayatima, baba yao ni aliye mbinguni. Kwa hiyo baba yao ndo hilo kanisa, na pia watu wasiojiweza, lakini vitu hivyo vinapitia madhabahuni. You give to the altar, then God distributes it. You must be supporting. Hallelujah. Lakini you support, maandiko nasema toeni mlivyobarikiwa, na kila mtu atoe kadiri Mungu alivyombariki. Mungu akikupa 200 shilling, enda madhabahuni na utoe 60 bob. 140 ni zako. Hivyo ndio Mungu anataka. Mungu hataki kwenda kupigwa pigwa mahela, sijui kuombewa nini. Mungu anataka mtu atoe fungu la kumi, mtu atoe zaka. Mtu atoe fungu la kumi na mtu atoe sadaka ya shukrani. Ya kwanza ni rehema. Rehema ni moyo. Rehema ni moyo wako. Yaani umimine moyo wako mbele ya Mungu, utairiwe moyo wako, ufanywe utayari moyo wako. Alafu kuna fungu la kumi na kuna sadaka ya shukrani. Hiyo ni ya Jumapili, lakini fungu la kumi ni pengine end month and any other day that you feel. Lakini unatoa ulivyobarikiwa. Hiyo ndo how to support a spiritual family. How to support physical family is according to the feelings of the Holy Spirit. It's according to the direction of the Holy Spirit. I know when you listen to the teachings, you have the Spirit. Although even if you are not speaking in new tongues, but you have listened to the teachings, the Spirit is guiding you. Those words that you have listened are guiding you. Can you follow them and do as God speaks? Hallelujah. Na hivyo ndivyo ilivyo. Jambo jingine inaweza kuwa ushirikiano, nimekuambia. Hakuna hadithi nyingi. Maandiko yanasema neno lenyu liwe la wala la na ndio. La na ndio. Usikuwe mtu wa kuongea ongea maneno mengi. Sijui vijiweni. Vijiweni ni kukaa tu vikundi tu vikundi, twa kusengenya watu, twa vitina vitina, twa wivu, twa kuonea watu vibaya. Achana navyo. In the family, hata familia ikiwa na vitu vya kukaakaa hivyo italeta machukizo manini manini. Lakini you must be welcoming. You must be treating people good. Yani watu awe mwenye dhambi ama mtakatifu, apendezwe na Mungu aliye kuamuru uishi hayo mambo. Yani maandiko anasema na nuru yenu iangaze mbele ya macho yao wapate kumtukuza Mungu wenu. Hallelujah. You see that? Hallelujah. Yani matendo yako, tendea kila mtu mambo mazuri, lakini usitende ili kwamba oh, unaona tu mtu amekosa chakula ukaenda ukampa machakula. Mungu amekupa, amekuambia umpe. Hapana. Mungu ni nini? Mungu ni matendo yaliyotendwa kwa Mungu. Hafanyiwi vitu vizuri. Mungu anafanya mwenyewe. Usikuwe kama Uza. Uza alisaidia sanduku lisianguke kwenye uchafu. Uza alikufa, Mungu alimuua hiyo time. Now what I'm telling you is the truth. Do according to the Spirit of God in you. I want you to be led by the Holy Spirit.
The Bible says, maandiko yanasema wazi wazi, sio kwa nguvu wala uweza, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo sio kwa nguvu zako wewe, sio kwa kutaka kusaidia kwako, lakini ni kwa roho yangu, asema Bwana. Learn how to listen the Holy Spirit. You will say Holy Spirit does not speak. Kitu kitakachokuja akilini mwako pap, kifanye hiko, utakuwa vizuri. Lakini ukifanya kama Mungu atakavyo, atakuongezea. Ukifanya kama asivyotaka, utazidi kupungua na utaanza kumlaumu Mungu, utaingiwa na roho mbaya. Lakini just do as the Lord speaks. Ukifeel, God is feelings. Feelings is a spirit. Feelings is a spirit. Hallelujah. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Mema ya Bwana yawe upande wenu, nanyi mkae katika ushirika, mkiumega mkate, nanyi muwe katika Kristo Mungu aliye hai, na mpate kubarikiwa.